Sasa nitawaeleza matukio ambayo yamenitokea mimi moja kwa moja ili muelewe ya kwamba imani ya jeshi la polisi hata kwangu najitahidi sana na namwomba Mungu niendelee kuwaamini kwa sababu nawapenda rank and file polisi, polisi wale wa kiwango cha wasiokuwa na cheo, wengi marafiki zangu tuna chat nao mtandaoni. Tatizo lipo kwenye uongozi hapa, tusiharibu heshima ya jeshi la polisi. Sasa mimi nitawaeleza, mimi nimekuwa na mtiririko wa matukio yametokea kwangu na ambapo jeshi la polisi lilijua na sijawahi kupata ripoti mpaka leo, na sikutaka kutumia cheo, vyeo nilivyopata, dhamana nilizopata kufuatilia jambo langu binafsi. Nilisema nitaacha jeshi la polisi liende lenyewe, na mpaka naongea na ninyi, jeshi la polisi halijawahi kutoa mrejesho hata mmoja kwa kila jambo moja ambalo linihusu mimi. La kwanza, mwaka 2010 mimi nilivamiwa na majambazi wenye silaha nikiishi Bahari Beach zaidi ya 15, wakavamia wakaingia kwenye eneo la nyumba wakampiga risasi mbwa, msaidizi wangu akakimbia, mimi nikakimbilia ndani, nikafunga mlango, nikaweka likitanda likubwa pale. Wakasema amekimbilia ndani. Walipiga risasi ule mlango wa mninga. Hawezi kuamini. Mimi nimeenda range, najua SMG maana yake nini. Walipiga risasi ule mlango wote uliruka ukaingia ndani. Ziko njemba mbili zimeshika bastola, yani mmoja kafanya hivi alafu mwingine kafanya hivi, akanipiga piga pale, piga piga. Sasa nilikuwa sijavaa shati, nimevaa suruali yangu moja ya jeans imechanika chanika, so wakadhani kwa sababu silikuwa nimezima taa, kwa wakadhani huenda yule msaidizi mwangalizi wa nyumba ndio huyu kakimbia ndani polepole kakimbia. Lakini nilisali nikamwambia Mungu, Mungu, kwa sababu jamaa wa nje anasema mpasue tuondoke, mpasue tuondoke. Nikamwambia Mungu, ndio hiyo ndio sala fupi nimewahi kuomba kwa Mungu. Mungu, ukimruhusu huyu bwana anipasue, unanipokea mbinguni sasa hivi. Basi wale jamaa wakaondoka tu kimya kimya, wakaniacha pale. Polisi wanajua hili tukio, hawajawahi kutoa mrejesho kutoka mwaka 2010 mpaka leo mwaka 2025, 2010, 2020, 2020, 2020, miaka 15 baadaye sijawahi kupata mrejesho wowote. Mwaka 2015 nyumbani kwangu tena nikavamiwa, jeshi la polisi wanajua, Chama cha Mapinduzi wanajua, tulikuwa kwenye kampeni, sijawahi kupata mrejesho. Mwaka 2021 nyumbani kwangu Dodoma kukavunjwa, wakaingia watu wakabomoa, wakatafuta vitu pale na nini, zimeachwa alama pale kwenye vioo na kila kitu. Tukaja na wale forensic police wakaweka pale maungaunga yao we, wakasema tutawapata. Sijapata mrejesho mpaka leo, si alama zilizochukuliwa wala vitu vilivyo, na hawakuiba, walichukua kitv kimoja ili kupoteza ushahidi, kwa sababu mle ndani kulikuwa kuna production house, ilikuwa ni fully fledged production house ya shule ya uongozi. Hawakubeba kitu hata kimoja. Sijawahi kupewa mrejesho kuhusu jambo hili. Hiyo ni mwaka 2021. Mwaka 2025 wanakuja watu nyumbani kwangu Masaki, Labda hilo sio tatizo. Wanakuja watu nyumbani kwa dada yangu, wale walikuwa wananitafuta mie, kwenda, hakuna mrejesho, hakuna maelezo. Hiki ni kitu kibaya sana.